Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na ukarimu wake mkubwa kwetu sisi, kujalia hasa mengi, lakini kubwa mgeni wetu mgeni rasmi Allah amemjalia kusafiri katika safari yake ndefu. Njia ilikuwa mbaya, sisi tulikuwa tukikuja Nyonga, sisi tulisha njiani, tulilala mwisho pale, mimi Abdulmalik na bwana Ustadhi Jumanne tulikuwa tumekuja Maulidini, lakini tumelala katikati mwisho kabisa, kuna kambi ya Wachina hapa, sisi ndio pale ilikuwa ni mizamu, tukalala tukapiga asubuhi yake tumerudi jana, ilikuwa ni yetu kuja kushiriki na yeye. Kwa hiyo tumeijua njia vizuri ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tunashukuru Allah kutujalia saizi yuko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi na uongozi wote wa mbele yako tunao viongozi wa taasisi ya Istiqama, lakini viongozi wa baraza kwa maana wajumbe wa halmashauri wapo, baraza la mashehe wapo, lakini na shekhe wetu wa wilaya yupo. Sasa kwa ufupi, shekhe wa wilaya yupo hapo, watakukaribisha. Mimi ndiye katibu wa wilaya naitwa Nasoro Juma Kazibwana, lakini wenzangu wapo wajumbe wa halmashauri bwana Maulid Chokara na bwana Abdulmalik Maalim Mashaka yuko pale, ni katibu wa msikiti mkuu wa Juma yuko hapa, lakini yupo shekhe amiri wa shirikisho lile Kadiria wilaya ya Sikonge, Shekhe Uwesu. Kwa sababu tunakwenda haraka haraka, tunao wenzetu tunashiriki pamoja taasisi ya Istiqama, tunaye mwenyekiti wa Istiqama wilaya. Salimia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na tunaye upande wake,
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama kumshukuru Mwenyezi Mungu kutaka rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulingana na ratiba ilivyokuwa fupi, kwa niaba ya taasisi yetu na umoja wetu sisi Waislamu wa Sikonge tuko pamoja na tunashirikiana vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si ujanja wetu isipokuwa ni uwezo wake. Hivyo kulingana na ratiba fupi, nipenda nisalimie na kujitambulisha. Karibuni sana na tunaomba mje mara kwa mara. Karibuni sana.
naam, tunao viongozi wawili wa taasisi ya Istiqama, bwana Mustafa Salimia,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tunaye Hamud Suleiman.
Naam, salamu alaikum. Habari ya safari, karibuni sana.
Baada ya hapo sasa tumepata hata kidogo hata kujulishwa na sisi tunajua shekhe, tunamjua shekhe wilaya Katavi, lakini wenzangu hapa inawezekana wafahamu. Ndio katika msafara wenu tukapata utambulisho kidogo.
Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Vijana, mimi nitoa dhamana ya kutoa utambulisho mfupi. Nianze na mimi mwenyewe. Kwa jina naitwa Zazi Omar Alimuna, ni katibu BAKWATA mkoa wa Katavi. Lakini nimeongozana na shekhe huyu Mazuri, ni mwakilishi wa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia naye mwandishi wetu wa kanda ya Ziwa Bwana Zaidi Tambwe, na Mheshimiwa wa mkoa wa Katavi ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa kwa mkoa wa Katavi. Tupo kwenye msafara wetu na tupo na kiongozi wetu. Naomba sasa nirudishe labda maiki kwake au neno kwake, ndio anaweza sasa kusema na mgeni. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi waffaqana lihadha wa ma kunna an nuwaffiqa illa ma waffaqana Allahu azza wa jalla. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Sikonge, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama na waheshimiwa viongozi wengine, itifaki imezingatiwa. Haraka haraka kama nilivyotambulishwa, naitwa Sheikh Mashaka Nasr Mkuu, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, katibu wa kamati ya uongozi maadili na nidhamu BAKWATA Taifa, lakini pia ndiye shehe wa mkoa wa Katavi. Hapa nimepewa dhamana na mimi nitambulishe viongozi wa kitaifa tulioanza nao safari kutoka Inyonga, kwanza kutokea Katavi, yani Mpanda mjini kuja Inyonga kwenye hafla ya Maulid, na baada ya hapo kuendelea na safari katika mkoa wetu huu wa Tabora, na katika hali ya kuwasindikiza wageni wetu kwa sababu wataondoka. Kwa hiyo kwa haraka haraka, labda nianze kumtambulisha kwenu katibu wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, katibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, anaitwa Sheikh Othman bin Zubeir. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na sasa nimtambulishe kwenu, lakini pia nimwombe azungumze na sisi mawili matatu hapa kabla hatujapita kwenye hiyo njia ya kwenye hilo jengo. Tuko na kiongozi wetu ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katika maulidi ambayo tumeyafanya juzi kuamkia jana, na yeye ni naib kadhi mkuu wa Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Anaitwa Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, ndiyo jina lake. Kwa hivyo inshallah, kwa heshima na taadhima, bila.